Welcome back. Let's get sport. The volleyball team Wafalme Stars has intensified its training at Nyayo Stadium ahead of the Africa Games qualifier set to be held this month in Egypt. Wafalme, under the tutelage of head coach Taras, missed the last two editions of the Games in 2015 and 2019, the last participation coming in 2011.
Mazoezi imekuwa mzuri, tunaendelea vizuri kwa mazoezi. Tuko na training session mbili, asubuhi gym, jioni tunakuja kutrain normal training. Imekuwa mzuri, tuko na coaches wazuri wanatusaidia kwa kimawazo.
Tunakuanga na shida ya reception, backward defense ambayo inaanza na watoto wadogo. Tukianza na shule kama primary school, secondary school, hapa kwetu hapa juu hatutakuwa na shida. Hapa juu tena tunapata tuko na wachezaji wazuri ambayo wameguswa. Kufika hapa hatupate friendly, hatutembezi. So tunacheza tu, tunapata tu GSU, KPA hapa local ambayo tumezoeana.
There'll be a scooping phase whereby the FIVB coaches will team up with our own coaches to select the final squad to go into the overseas training. Now, that will happen here in Kenya for about 2 weeks, and we are looking at it happening around May, so that the team can be ready, selected, whittled down to the final team that will go for training in Finland.
Mary Nakhumicha Zakayo will be gunning to